Ndugu mpenzi msikilizaji wa simulizi zangu, hii ni Mengi Simulizi. Karibu sana. Leo nakuletea simulizi nzuri sana, simulizi iliyotungwa na mtunzi Mr. Mengi baada ya kupewa stori na mhusika kabisa wa Bwana Peter. Stori hii inasema kumbe mume wangu ni shoga. Karibu sana katika simulizi hii. Kijana alikuwa anaitwa kwa jina la Peter. Alizaliwa mwaka 1984. Peter alipozaliwa, baada ya miaka miwili alipatwa na matatizo makubwa sana, matatizo ambayo kwa mwanadamu wa kawaida lazima ya kusikitishe, kwani ni mazito mno. Wazazi wake na Peter, baba yake alikuwa akiitwa Mzee Emmanuel pamoja na mama yake. Walikuwa ni watu wenye kipato cha kawaida tu, lakini walikuwa wanaweza kubadilisha mboga, kama vile ambapo Waswahili husema pesa ya mboga walikuwa nayo. Peter alikuwa ni mtoto wa pekee kwa mama yake na baba yake. Siku moja Peter alipokuwa ametimiza miaka miwili, mama yake na baba yake waliamua siku moja kwenda kutembelea mashamba yao katika eneo lao ambalo walinunua kama miaka mitatu nyuma hivi. Baba yake na Peter, Mzee Emmanuel, alinunua ICT, yaani gari ndogo. Hivyo akampakia Peter na mama yake na kuanza kuelekea shambani kwa ajili ya matembezi ndani ya wikendi hiyo. Walipokuwa njiani wanakata kona kuelekea barabara inayoelekea mashambani huko, ndiko ilipotokea ajali mbaya. Kulikuwa na lori lililojaza kokoto. Lilikuwa lori la hatari sana, lilijaza kokoto nyingi sana, kokoto ambazo zilifanya lori lishindwe na breki kufeli na kuelekea katika ICT ya Mzee Emmanuel, yaani baba yake na Peter. Ndipo ikaenda ikaigonga gari hiyo ikawa nyanga nyanga. Ndugu mpenzi msikilizaji, kama unavyojua ICT kwa lori lililojaza kokoto za kutosha ni mtihani kama sisimizi kukanyagwa na ng'ombe. Basi hali ilikuwa mbaya kiasi hicho, ulipigwa mzinga wa hali ya juu. Hatimaye Mzee Emmanuel na mkewe wakapoteza maisha papo hapo. Lakini Mungu si Asumani. Peter alikuwa ndani ya ile gari, alivua viatu vyake, lakini kabla ajali kutokea, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mgongano ule, Peter alirushwa na kurushwa mashambani huko. Peter alidondokea katika mlima mmoja hivi na akajigonga kichwa chake. Ndipo Peter alipopata maumivu makali na kuzimia papo hapo. Kuna mzee mmoja ajulikanaye kwa jina la Majimoto alikuwa akifanya kilimo katika shamba hilo. Ilikuwa si mbali sana na ajali ilipotokea, hivyo alisikia mshindo mkubwa sana. Mzee Majimoto alisimama na kustopu yama kusimama kulima, na ndo akaanza kusikilizia mlio huo ulikuwa ukililia pande zipi. Wakati anaelekea kuangalia kipi kimetokea, anashika njia ya kuelekea huko ndiko alipokuwa akipandisha katika jiwe hilo ili apate kuvuka upande wa pili, akamkuta Peter anaanza kulia, kwani fahamu ilianza kurudi. Ndipo yule mzee Majimoto alimchukua Peter na kuanza kumbeba Lakini kwa mazingira aliyomkuta alijua fika kabisa amerushwa kutoka katika ajali ile. Emmanuel pamoja na mkewe walikufa papo hapo. Hivyo watu tofauti kutoka mbali na karibu katika mashamba walikuwa wakifuatilia mshindo ule ulikuwa ulililia kiasi sehemu gani. Hivyo walipofika pale ndipo walipokuta Peter wazazi wake wamekwisha fariki. Wakachukua nguo na kuwafunika kama ilivyo ada ya binadamu kuhifadhiana mara tu unapopatwa na ajali. Hali ilikuwa ngumu sana kwa upande wao. Baadhi ya watu walikuwa wanafahamu sura zao, kwani sura ya mzee Emmanuel ilibaki kama ilivyo, ingawa miguu yake na kiuno chake kiligawa sehemu mbili. Lakini mke wake vivyo hivyo alikuwa nyanga nyanga upande wa mbavu pamoja na miguu, lakini sura yake ilibakia kama ilivyo. Hivyo kwa baadhi ya watu wanaowafahamu haikuwa ni jambo geni sana. Wengine walisema huyu ni mzee Emmanuel na mkewe. Lakini cha ajabu kilichokuwa kikiwashangaza watu wengi sana, walikuta viatu vya mtoto mdogo mure. Ndipo walipokuwa wakiulizana, je, huyu mtoto mwili wake uko wapi? Kumbe alikuwa amerushwa kule na kuelekea katika shamba la mzee Majimoto. Basi mara punde tu walipokuwa wakiulizana huyu na yule maswali na kukosa majibu, ndipo mzee Majimoto alipoanza kutokea. Maswali yao yalikuwa kama ifuatavyo. Jamani, si tunashangaa hivi viatu vya mtoto, lakini mbona mwili wake hauonekani? Ni kweli hata mimi napata maajabu. Au ajali ya jini hii?
Jamani, we nyacheni, msipende kuongea mambo hayo. Mkiongea mambo ya majini hapa na si atatukuta hapa.
Basi kila mtu alikuwa akiongea lake. Mara kidogo mzee Majimoto akatokea. Wale watu wakaanza kumshangaa mzee Majimoto akiwa amemshika mtoto yule pekupeku na akiwa amechunika upande wa mguu. Ndipo mzee Majimoto alipofika pale akawaeleza kilichotokea katika kile kilima cha shambani kwake. Wote walikubaliana kwa pamoja na kusema kweli kabisa, huyu mtoto alikuwa ndani ya gari na Mungu atakuwa amemnusuru katika hilo. Hali ilikuwa ngumu. Watu waliofahamu mzee Emmanuel wengine wakachukua simu yake na kuanza kumtafuta mdogo wake wa kike, yani dada yake mzee Emmanuel, yani shangazi yake na Peter. Walipopiga simu iliita, lakini haikupokelewa. Lakini baada ya dakika kama 5 hivi ama 10, ndipo dada huyo ajulikanaye kwa jina la Lucy alipoipiga simu hiyo ya kakake. Alipopiga akakuta imepokea sauti nyingine kabisa.
Alo? Alo? Nani? Kaka?
Hapana, mimi sio kakako. Ila kakako yuko hapa, amepata ajali huku karibu na mashamba huku katika kijiji cha Mbweleni.
Nani amepata ajali?
Kaka yako mzee Manuel.
Oh, toba. Mzima kweli huyo?
Ah, wewe njoo huku tu, chukua pikipiki huko, fanya haraka uje tu, lakini ameumia kidogo, njoo njoo. Basi aliamua kumwongopea kwa sababu ashushe presha yake. Basi yule Lucy alichukua pikipiki ya kukodi kama unavyojua tena. Alianza kutembea kutoka pale kwake kama maili kadhaa hivi kidogo ili kupata mji ambapo pikipiki zinapatikana. Ndipo Lucy akaelekea huko kwenda kuangalia ajali ambayo kaka yake amepata. Lucy alipokuwa anakaribia eneo la tukio, baadhi ya wadada walimpokea kwa juu, kila mtu alianza kumpa pole. Lucy alivyoona vile alijua kabisa kuwa kaka yake amekwisha fariki. Hivyo alikuwa akibubujikwa na machozi.
Kaka, kaka unaniacha, unaniacha mimi kaka. Kaka unaondoka. Unaondoka kaka, unaniacha.
Kaka we, mimi ndo tegemezi langu wewe.
Pole basi, pole. Pole, ndo mipango ya Mungu.
Ndo mipango ya Mungu dada, usijali, vumilia. Basi kila mtu alikuwa akimpa pole Lucy kwa lile lililotokea. Alipofika pale aliona miili ile miwili ya kaka yake pamoja na wifie. Lucy alishtushwa sana kumuona Peter amechunika mguu na kuanza kushtuka.
Peter, kwani nawe ulikuwa mumu Peter?
Watu wakampoza na kumwambia, naam, Peter alikuwa humu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Peter alirushwa, hivyo akufariki. Basi Lucy akamchukua Peter na kumkumbatia mtoto wa kaka yake huyo. Alifurahi sana Lucy kimoyomoyo kwamba da, kweli kaka ameondoka, lakini ameniachia picha hii. Na kusema la ukweli, Peter amefanana sana na baba yake mzee Manuel. Mambo yalikuwa mazito hivyo. Taratibu za kipolisi zilifuatwa na kila mtu aliridhika jinsi taratibu zile zilivyokuwa zikifuatwa. Na mwishowe polisi akaruhusu marehemu wale waje kufuatwa baada ya siku 2 kwa ajili ya mazishi. Kijiji kilizizima kwa ajali hiyo kubwa iliyotokea ya baba yake na Peter ajulikanaye kwa jina la Mzee Emmanuel. Mambo yalikuwa mazito kwa upande wao. Basi siba lilikuwa kubwa, yani msiba ulikuwa ni mkubwa mno, kwani kila mtu alishtushwa sana kwa ajali ile mbaya iliyotokea. Basi mazishi yakafanyika na kila mwanakijiji alishiriki kwa namna yake. Ingawa kilikuwa kijiji ambacho watu wanalima sana, wanapambana sana katika kila sehemu kuhakikisha maisha yanakwenda vizuri. Kijiji kijulikanacho cha Mkabeni. Basi miezi ikapita baada ya msiba wa mzee Emmanuel kupita, Lucy akaanza kuishi na mtoto wa kaka yake marehemu ajulikanaye kwa jina la Peter. Maisha yakaanza kuendelea. Lucy alikuwa na maisha ya kawaida tu, alikuwa analima mboga mboga na kutembeza, kuweka kwenye tenga na kwenda ambapo kuna mji na kuanza kuwatembezea. Hayo ndiyo yalikuwa maisha ya Lucy ili kujipatia kipato. Na mumewe alikuwa ni mremaji mzuri wa miogo, hivyo alikuwa akipandisha miogo katika baskeli kwenye tenga na kuelekea kwenye miji na kuanza kuuza. Hayo ndiyo yalikuwa maisha yao. Na kwa kipindi hiko walibarikiwa mtoto mmoja wa kike. Mtoto huyo ajulikanaye kwa jina la Selina. Maisha yakaendelea. Lucy alikuwa akiumiza sana kichwa kuhusu yule mtoto wa kaka yake Peter, yani mtoto wa kaka yake Emmanuel ajulikanaye kwa jina la Peter. Lucy alikuwa akiwaza sana namna gani yule kijana atapata elimu na maisha yake yatakwenda kwa baadaye, kwani aliona ni mzigo mzito sana. Kila akimtazama aliona sura ya kaka yake, hivyo alikuwa akibubujikwa na machozi muda wote, akimwaza kaka yake na akimwaza mtoto aliyoachiwa. Miaka ikapita, Peter akatimiza umri wa miaka 4 sasa. Ndipo Lucy akaanza kujadiliana na mumewe ili waanze kumpeleka nasari. Lakini katika majadiliano yao yalikuwa ni mazuri sana. Yule mumewe akamwambia, kutokana baba yake alikuwa na plan zake nzuri tu, hebu jaribu kumpeleka katika ile nasari ya kule mjini akasome, kwani kama unavyojua mke wangu, ukiachiwa yatima watu wote wanakutazama, utamwendeshaje na utamleaje? Lucy akamwambia sawa, nimekuelewa. Umesikia mke wangu, huyu mtoto ni yatima. Sasa kama amefikia kwenda shule, aanze kusoma nasari. Sasa hivi ana miaka 4 huyo.
Kwa hiyo inabidi umpeleke katika shule ile ambayo watoto wengi wazuri wazuri wanasoma kule, na ukisoma kule mjini kidogo unaonekana kama una manufaa. Kwa hiyo ili huyu mtoto asijisikie mpweke sana, inabidi tuchange change tumpeleke kule. Huyu mwanetu Selina bado umri, inabidi tufanye hivyo kwanza.
Sawa sawa mume wangu, nimekuelewa, nimekuelewa vizuri mume wangu. Itabidi kesho asubuhi nimpeleke kule nikazungumze na mwalimu. Jibu atakalonipa basi mume wangu nitakurudishia.
Mazungumzo hayo yalikuwa kama hivyo baina ya Lucy na mumewe. Mungu jali ya kesho yake asubuhi ikafika, ndipo Lucy akamchukua Peter na kumpeleka kule mjini. Alifika maeneo ya shule na kuanza kugonga eneo lile.
Odi! Odi!
Karibu.
Odi mwalimu.
Karibu dada, pita ofisini huku.
Aya, asante. Habari za hapa?
Salama, nikusaidie nini?
Nimemleta mtoto huyu, nataka aanze nasari.
Aha, okay, karibu ofisini hapa tukupe maelekezo then utajua jinsi gani ya kwanza. Anaitwa nani?
Huyu bwana anaitwa Peter Emmanuel.
Oho, Peter Emmanuel. Sawa, ehe, shida yako dada?
Mimi nataka aanze nasari huyu hapa katika shule yako, kwa sababu shule yako inasifika kweli kweli, na inaonekana watoto wanasoma sana, wanacheza kwa furaha, wanafanya kila kile kizuri kwa kweli. Yaani shule yako inapata sifa sehemu nyingi sana, na hata ukiingia katika mitandao pia tunaipata na tunapata sifa nzuri na tunaangalia kwenye mitandao. Najua tuko shamba huku, lakini smartphone kidogo tunazo. Kwa hiyo hali ndio kama hiyo.
Sawa, usieleze sana dada, najua usisifie sana. Unajua wanasema pombe ukisifia sana mwisho wake inakuwa na matatizo. Basi nimekuelewa. Basi karibu sana, karibu sana. Ngoja nikupe fomu, nikupe na maelezo ambayo utatakiwa ulipie, then Jumatatu anze shule, sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Lakini dada, ningependa kujua huyu ni mtoto wako wangapi?
Stori ndefu sana mwalimu, nikianza kwa kuhadisia. Huyu mtoto bwana ni mtoto wa marehemu kaka yangu. Kaka yangu alipata ajali akafariki, yeye na mkewe, hivyo akanibakishia mtoto huyu ndo nimlee. Kama unavyojua mwalimu, ukilea watoto hawa yatima maskini, inatakiwa wape haki zao zote, kwa sababu huwezi kujua huko wazazi wao wanajisikiaje.
Uko sahihi, shangazi yake na Peter kama ulivyosema. Basi ni jambo jema, lakini nijaribu kukwambia jambo moja tu kwamba si shule yetu hii, wakati mwingine wanakuja wazungu kutoka Ulaya wapi, kama ulivyosema ulishawahi kuiona kwenye mitandao. Wakati mwingine tunarusha huko ili wawaone, lakini mara nyingi huja hapa na kuwasaidia baadhi ya watoto na nini. Kwa mimi wazo langu, ila si lazima, ningeomba ujaribu kulipa pesa hapa nusu, kwa sababu umesema ni yatima, na yatima hapa tunawapokea pia, lakini hawalipi full fee, kwa maana hapa inakuwa ni nusu, wanalipa nusu alafu wanaendelea na masomo. Lakini kwa mimi ningeomba huyo awepo hapa in case ikitokea kama wanakuja wale wazungu, manake hawana muda maalum. Wakati mwingine wanakuja wanataka kuzungumza na watoto tu, kwa hiyo baadaye wanaona it's okay, wanawasaidia. Kwa hiyo kwa mimi wazo langu ningependa hivyo kama itawezekana. Na wewe ujitahidi kila wiki uje hapa kwa ajili ya kumuona na kumletea zawadi yoyote mtoto wa kaka yako.
Da, sawa, ni wazo zuri, lakini pia kwa leo nitaondoka naye, ila nitaenda kujadiliana na mume wangu, yani mjombake. Kwa hiyo nikishajadiliana naye Nadhani mimi Jumatatu, nadhani hakitoharibika kitu, kila kitu kitakwenda vizuri tu. Usiwe na shaka mwalimu.
Haya, asante, karibu.
Haya, asante.
Peter, bye. Bye.
Kweli, kweli. Kweli mwalimu.
Peter anaonekana ni mjanja sana. Haya dada Lucy, huwe na siku njema.
Asante.
Basi Lucy akaondoka. Akaondoka na kuelekea nyumbani huku akiwa amemshika Peter. Wakafika mpaka nyumbani na kwa bahati nzuri alimkuta mume wake amekwisha rudi. Akampa maelezo yote katika lile lililotokea kule shuleni. Mumewe akamwambia si jambo baya kwa sababu ni jambo la elimu, ni jambo la kawaida tu. Kikubwa unatakiwa tuwe makini kwamba kila wiki basi twende tukamtazame anaendeleaje. Basi siku ikafika, Peter akapelekwa katika shule hiyo ya nasari kwa jina la Hifadhi, kwa sababu ni historia kweli. Basi Peter akaenda akapelekwa katika shule hiyo, akaanza masomo hapo na kuendelea na masomo. Shangazi yake na Peter akarudi na kuendelea na mambo mengine. Miezi ikaenda na masiku yakaenda. Peter akawa ni mtu mmoja wa ajabu kweli kweli darasani. Walimu walikuwa hawapati tabu hata kidogo. Walichokuwa wakifundisha ndicho alichokuwa akikifanya. Peter alikuwa ni mwanafunzi bora kati ya wanafunzi wote pale. Peter alikuwa wa kwanza darasani na wa kwanza kwa wanafunzi wote waliopo pale ambao wanahusiana na darasa lake. Peter alikuwa anasoma baby class, lakini baada ya kusoma miezi 6 walimu waligundua hiki ni kipaji maalumu. Hivyo ndivyo walipoamua kumchukua Peter na kumpeleka middle class. Lakini Peter middle class alikaa ndani ya wiki moja tu. Wiki inayofuata Peter akaanza kama kawaida kuongoza darasa. Walimu walishangazwa sana na yale yote yaliyokuwa yakitokea. Hivyo kila wikendi shangazi yake alipokuja, wakati mwingine na mjomba wake kuja kumtazama, waliwapa feedback ya Peter, jinsi gani ana perform vizuri na jinsi gani Peter anajitahidi kimasomo. Shangazi yake Lucy alifurahishwa sana na alifurahi sana kuona Peter anafanya vizuri, kwani kwa upande wake ndiyo ilikuwa faraja kuona mtoto wa marehemu kaka yangu Emmanuel anafanya vizuri. Hiyo ndiyo ilikuwa matumaini yake katika maisha. Maisha yakaendelea. Maisha yakaendelea. Peter akawa anaendelea kuwa anawaongoza pale darasani. Mungu si Asumani, Peter akatoka middle class na akaenda pre-unit, yaani darasa ambalo ukifaulu unaanza darasa la kwanza. Maisha yalikwenda hivyo kwa upande wa Peter. Ilikuwa ni siku ya Jumapili, mida ya jioni hivi kama magharibi. Kulikuwa na kimvua mvua fulani hivi. Basi watoto huwa wanachukuliwa na kuwekwa sehemu fulani wakiwa wanafanya michezo ya kila siku. Wanacheza basketball, handball pamoja na mpira wa miguu, kwani kiwanja chao kilikuwa kimefunikwa vizuri, kilitengenezwa kwa msaada wa watu wa Marekani. Basi Peter kama kawaida yake, ye katika michezo Peter alikuwa anapenda sana kudance. Peter alikuwa anapenda sana kudance music. Basi ukimwekea nyimbo za kudance, Peter alikuwa akijinyonga nyonga mpaka kila mtu alishangaa kwa kweli kwa uwezo wa Peter. Hali ilikuwa hivyo kwa upande wa Peter. Basi siku hiyo kulikuwa na kinyunyu hivi kinanyesha, kimvua fulani hivi. Mara kidogo wakaona gari tatu za kifahari zikielekea katika maeneo ya shule. Mwalimu alistaajabu na kutazama. Mara kidogo gari zikaelekea karibu na ofisi. Hapo ndipo alishuka mzungu mmoja Na walishuka wazungu kama 7 hivi baada ya huyo mmoja kutangulia. Hivyo ukiwajumuisha unapata wazungu 8. Lakini mkuu wa msafara alikuwa ni mzungu ajulikanaye kwa jina la Stanley. Stanley ndiyo alikuwa mkuu wa msafara. Alikuwa ni mzee fulani hivi, mtu mzima fulani hivi, mwenye umri fulani hivi, kama wa miaka 70 hivi ama 80. Basi Stanley alipofika pale alikuwa na furaha sana. Hello teacher, how are you? Oh, fine, fine, fine. You're welcome. Oh, thank you, thank you. Today we have just come here to pay you a visit and to see the children here. Are there any orphans? Yani alimuuliza kwa maana kuna yatima wowote hapa? Mwalimu alimjibu, yes they are. Ndio, wapo. Okay. We have something to talk to you as well as the orphans in general, right? Yes. Mzungu alimwambia, tunataka tuzungumze na wewe pamoja nao mayatima kwa pamoja, sawa? Mwalimu alitikia sawa. Basi wakaingia, wakaitwa watoto wote kwanza kwa pamoja. Walivyoitwa wale wazungu wakafurahi sana kuona watoto wale wa shule. Waliwaita kwa pamoja na kuanza kucheza nao mziki. Ulipigwa mwimbo wa Celine Dion. Kama unavyojua tena, kila mtu amejaliwa kipaji chake na Mungu. Peter alianza kudance ule mziki kana kwamba alishawahi kufundishwa. Wazungu wote waliama na kuanza kumtazama Peter jinsi alivyokuwa akijinyonga nyonga, akionyesha uwezo wake wa kudance. Basi kila mmoja alipagawa na kuona da, it's amazing, ni kitu cha ajabu kweli kweli. Basi wale wazungu wakazungumza na walimu pale. Baada ya kuzungumza na walimu, wakatoa zawadi kwa watoto, lakini walimuomba mwalimu. Walipendezewa sana na Peter, wakaanza kuuliza maendeleo yake ya darasani. Mwalimu hakuwa na hiana, akamwambia Peter yuko vizuri, anafanya vizuri darasani na anafanya vizuri hata katika michezo pia. Kwa hiyo mtiifu, msikivu na mwelewa vile vile. Basi wale wazungu walifurahishwa sana na Peter. Stanley akaanza kusema, we have just come here to pay a visit, but fortunately we have seen Mr. Peter, the orphan's Peter. This Peter, we must go with him. Is very intelligent, obedient, kind, happy boy. He has everything in general. We must go with him. Alisema tumekuja hapa kutembea tu, lakini lazima tuondoke na Peter kwa sababu ana akili, mtiifu, pamoja pia ni mwema, anaonekana kuanzia. Basi mwalimu alifurahi kuona Peter amekuja na zali la mentali. Mambo yalikwenda hivyo. Mwalimu alifurahi sana kwa kweli kuona sasa Peter amekuja na zali la mentali. Mwalimu alianza kumwambia mzungu kwa Kiingereza, yeah, sure you want to take Peter, but Peter is an orphan, and Peter, before coming here, he lived with his aunt. So we have to keep informed his aunt so that you can go with.
Yani sawa, ni kweli mnataka kuondoka na Peter, lakini Peter kabla hajaja hapa alikuwa akiishi na shangazi yake. Kwa hiyo inapaswa tumjuze shangazi yake, kisha mnaweza kwenda naye. Wazungu hawakupinga, walisema okay, hakuna shida, sisi tutakwenda hotelini na kesho yake tutakuja mida jioni baada ya masomo, ila tunaomba tumkute hapa shangazi yake. Mr. Stanley akachukua grupu lake la wale wazungu na kuanza kuelekea hotelini. Watoto walifurahi sana kucheza pamoja na wazungu kwa sababu ilikuwa ni ndoto ya maisha yao. Watoto wa shule hiyo walikuwa wakisoma Kiingereza vizuri na walikuwa ni watoto wa ajabu kweli kweli. Lakini Peter alikuwa ni mtoto wa pekee. Basi wazungu wakaenda na kesho yake ilipofika mida kama ile wakarudi. Kwa bahati nzuri mwalimu alikwisha mpigia shangazi yake na Peter simu na kumwambia kwamba unahitajika huku. Mazungumzo yao yalikuwa kama ifuatavyo. Alo, dada Lucy.
Alo, habari mwalimu?
Salama, habari ya kwako?
Nzuri. Ehe, mbona umenipigia saa hizi tena? Unanitisha vipi? Peter naumwa?
Hapana, Peter haumwi, ila Mungu ni mwema kwa sababu kama nilivyokuambia Peter akae hapa. Walipita hapa wazungu, walikuja kututembelea kwa ajili ya kuangalia baadhi ya yatima ambao wanasoma hapa. Walivutiwa sana na Peter. Wenyewe walivyosema, ingawa hawakuwa ama hawakuja kwa sababu ya kuchukua mtu, lakini kwa zile interview walizozitoa hapa chache, waliona Peter ana mafaa zaidi kuondoka nao. Kwa hiyo kitu ambacho wametuomba sisi kama walimu tuwasiliane na wewe ili kesho uje hapa kwa ajili ya kumkabidhi Peter kwa wazungu, ikiwezekana aende zake huko nchini Marekani.
Mwalimu, Mungu wangu, unasema ni kweli?
Kwa nini nikuongopee dada Lucy? Fanya hima uje. Basi ndugu mpenzi msikilizaji, kama nilivyokuambia, ile siku ikafika na wale wazungu wakarudi tena mpaka pale shule. Ndipo Lucy shangazi yake na Peter akaja na mumewe ili kushuhudia hao wazungu wanamtaka Peter. Basi wale wazungu walivyokuja pale, kwa bahati mbaya dada Lucy, yani shangazi yake na Peter, aliishia darasa la kwanza tu. Kutokana na ugumu wa maisha hakuweza kuendelea kwa kweli. Hivyo lugha gongana, Waswahili husema. Basi yule mzungu alianza kuongea na yule mwalimu alianza kuwa mkalimani ili kumtafsiria dada Lucy. Alianza mwalimu kumtambulisha. Yes, Mr. Stanley, here is Peter's aunt. She has just come here in accordance with the statement given to you, or in accordance with the statement given to us, so that we have just called her to come here to confirm what we were discussing yesterday. So, Mr. Stanley, you're welcome, and we need you a few words so that we can conclude our issue which we discussed on yesterday. Alisema, karibu sana Mr. Stanley, huyu ndiye shangazi yake na Peter ambaye tulikuwa tunamzungumzia jana, na kama ulivyoagiza kwa maagizo yako kwamba nimuite, basi nimemuita na amekuja hapa, ila kama una mawili matatu ya kutuambia basi utuambie, ili mradi tukamilishe jambo letu.
Mr. Stanley alianza kumwaga ung'eng'e kama unavyojua. You're right. Thank you in advance for your good cooperation. I feel so pleasure to see Mr. Peter's auntie. I call him Mr. Peter because I respect him. He's a good dancer, he's intelligent, kind, obedient, has got everything, all right? But I don't have many things to say here today because no time to waste here. So what is needed is only about taking Peter and getting some documents here so that we can go with. So I think, teacher, nothing more talk. Hey, huyo ndo mzee Stanley akimwaga sumu, akimwaga lugha, akimwaga vidude, wabongo wanasema. Akamwambia, mimi sina maneno mengi hapa ya kuzungumza. Peter tumeshamu appreciate kwamba tumempenda, tumemkubali kwa kila kitu, hivyo tunataka tuondoke naye, lakini tunahitaji tuandike document na nini, kwa sababu huyu ni binadamu na kupata mawasiliano zaidi. Basi mwalimu akamtafsiria shangazi yake na Peter, yani Lucy, na baada ya kumtafsiria akamwambia basi hakuna shida. Mambo yakakamilishwa pale, wakaitwa watu wa serikali ya mtaa. Shangazi yake na Peter akachukua email pamoja na namba za simu. Basi wale wazungu wakamchukua Peter na kuondoka naye, yani Mr. Stanley na group lake. Ndugu mpenzi msikilizaji, Mr. Stanley alikuwa ni mzungu mmoja mwenye huruma sana, hasa kwa yatima, kwa sababu Mr. Stanley historia yake, mama yake alifariki siku ambayo yeye anazaliwa, na baba yake alifariki siku ya pili, yani alipigwa risasi siku ya pili wakati anatoka benki kuchukua hela kwa ajili ya mazishi ya mkewe. Kwa hiyo Mr. Stanley naye alikulia katika uyatima. Hivyo Mr. Stanley alikuwa ni mzungu mwenye huruma sana, na alitia adhima yake, Mungu akinijalia kuwa tajiri, nitatembea nchi mbalimbali ili kusaidia yatima.